Akizungumza katika kikao cha majumuisho baada ya ziara iliyofanywa na mamlaka hiyo katika wilaya zote za Zanzibar, mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa mamlaka ya usafiri baharini ndugu Msilimiwa Idi amesema vyombo vya mbao vimeruhusiwa kusafirishia mizigo tu na sio abiria. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na wakuu wa wilaya na kamati zao za ulinzi na usalama pamoja na wakuu wa madiko, imeelezwa kuwa bandari ya Mkokotoni na baadhi ya bandari zisizo rasmi zimekuwa zikisafirisha abiria kwenda Tanzania bara kwa kutumia vyombo vya mbao kinyume na sheria.
Tulionao, Mamlaka ya Usafiri Baharini imefuta na hakuna chombo chochote katika visiwa vya Zanzibar kiliruhusiwa kupakia abiria kuwavusha kutoka pwani ya Zanzibar kuelekea pwani ya Tanzania bara au mainland, isipokuwa bandari hiyo ya Mkokotoni, kama zilivyo bandari nyingine, inakabiliwa na changamoto ya watu kupakiana katika vyombo vya mbao, katika vyombo visivyoruhusiwa, saa nyingine kupitia katika maeneo yasiyo rasmi.
Washiriki wa mkutano huo uliofanyika ofisi ya mamlaka Malindi wamependekeza kufungwa baadhi ya madiko kwa kutumiwa vibaya na baadhi ya watu na kushauri kuwepo ulinzi wa kutosha katika madiko yanayoendelea kutumiwa.
Mwanda ni bandari hatari sana sasa hivi. Mwanda inateremshwa na ni madawa ya kulevya, Mwanda inateremshwa silaha, Mwanda inateremshwa mbao ambao uchumi ule wote, kwa sababu bandari imewekwa Mkokotoni, ni karibu. Kama ni nahodha tuwalete ripoti yake, labda waje wale watu awaingie Mkokotoni aje ateremshe ng'ombe, lakini pale hao waliotoa amri ya kuteremsha ng'ombe wamewapa fursa nyingine, hawakuwapa wao, lakini wamechukua.
Lengo la mkutano huo ilikuwa ni kujiandaa na mkutano wa wakuu wa mikoa wa mwambao wa pwani ya Bahari ya Hindi utakaofanyika Mtwara ili kuzitambua bandari rasmi ziliopo ndani ya ukanda huo. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.